Sasa ili aujue ndo anataka rudi ndani aujue ubaya ubwela upoje. Sasa sisi tushastuka. Na wana Simba walomkataa Manara wako sahihi 100%. Wako pamoja na nani? Na mimi. Wale wanaomkubali Manara waachane na hiyo kitu mara moja.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
GB, nimepita kwenye vijiwe vingi vya kahawa. Stori za leo hii asubuhi wanamjadili Haji Sunday Manara kwamba kuna wale mashabiki wa Simba ambao wanasema watampokea akirudi, lakini pia kuna mashabiki wa Simba ambao wanasema hawapo tayari kumpokea endapo atarudi. Hii inakuja mara baada ya uvumi wa kwamba Haji Sunday Manara ameomba, amepiga magoti kuweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nikasema nitaenda kwa mtu ambaye ana jibii zake aweze kutupa za ndani, lakini pia aweze kutupa maoni yake.
Kwanza Manara jeuri, Manara jeuri, Manara hawezi kupiga magoti. Umeelewa? Na pili, hata kama anahitaji kurudi Simba, hao wana Simba hao. Si umesema wana Simba wamegawanyika pande mbili. Wanaokataa na wanaokubali Manara arudi. Hao wanaokataa ndo wako na mimi.
Wewe unamkataa,
Ina maana sisi ni watu wa Cuba sasa. Wenye akili nyingi ndio tunaomkataa Manara. Umeelewa?
tukuongezee GB zingine 128.
Ongeza zingine. Umeelewa? Hapa kuna mbinu fulani zinatengenezwa kwamba huku kama haitajiki vile, ili arudi huku aje kuisoma Simba tena ili atoe siri zetu, waendelee kutudominate katika masuala nini ya ubingwa. Na hilo tushaligundua. Yaani kuna mbinu wanazihitaji kwa sababu hawajui Simba sasa hivi inakuja na ujio wa aina gani. Kumbuka Simba uongozi utawala umechange. Mwenyekiti wa bodi sasa hivi ni nani? Ni Mo Dewji. Amerudi mwenyewe kwenye kiti chake. Wakichukua historical background ya Mo, hajawahi kuwa mwenyekiti wa bodi hapo akaokosa ubingwa. Sasa ili aukose ubingwa, wachukue tena wao. Ndio wanataka watumie mbinu, wajue Simba Dewji anatumia mbinu gani ili siri sivuje, waanze kutufanya nini? Kututawala tena. Kwa hiyo hicho kitu tumestuka.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba Manara harudi kwa mapenzi yake, anarudi sasa kuweza kusoma ramani, kutoboa siri za Simba.
Yeye hamna. Yaani sasa na mwanamke kakudai talaka, umempa talaka, alafu ghafla anakuona umechange kimaendeleo, anataka arudi. Wewe mwanamke anataka kugundua wewe hayo changing ya life yako inatokana na nini? Hamna mapenzi hapo. Kama angekuwa na mapenzi asingeomba talaka akaondoka yeye mwenyewe. Wewe unamrudiaje? Umeelewa? Kwa hiyo tatizo ndio liko hapo. Yaani hawa wanataka watumie mbinu nyingine mbadala. Hizi mbinu ni taasisi, na taasisi zozote zina kitu kinachoitwa propaganda. Na propaganda huwa zinatengeneza ili zitengeneze positive impact kwa hiyo hiyo taasisi. Kwa hiyo hii wametengeneza propaganda ili kutengeneza positive impact kwao. Wanachotaka kujua Simba inaingia na ujio gani. Mara ya kwanza walishindwa kipindi cha Mo, wakaja wakachukua Senzo Masingisi ili wajue ya ndani ya Simba, wakafeli. Wakaja wakamchukua Manara, ndo wakajua undani wa Simba, wakatudominate miaka mingapi? Siri za ubingwa wa Yanga misimu mitatu ni Manara. Sasa sisi tunamrudisha vipi? Tumestuka sasa, tumejipanga upya, tumekuja kivingine. Kwa hiyo Manara anataka arudi ajue hii kuja kivingine Simba na ubaya ubwela. Huu ubaya ubwela ukoje? Yaani ajui sasa ubaya ubwela una maana gani? Sasa ili aujue ndo anataka arudi ndani aujue ubaya ubwela upoje. Sasa sisi tushastuka. Na wana Simba walomkataa Manara wako sahihi 100%. Wako pamoja na nani? Na mimi. Wale wanaomkubali Manara waachane na hiyo kitu mara moja. Waachane nayo. Sisi
Kwani wewe huwezi kumsamehe yule mtu ambaye alikosea, alipotea njia, mwisho wa siku anataka kugundua kwamba hii ndio njia sahihi, anataka kuifuata sasa
katika nchi za kifalme ukishasaliti wewe lazima unyongwe tu
moja kwa moja?
moja kwa moja. Sheria za kifalme huwa hazimsamehi mtu. Wewe ukishakuwa msaliti tu, ukishakuwa mhujumu uchumi, wewe ni kinyongo tu. Umeelewa? Huwezi ukahudumu ndani ya nini? Ndani ya serikali ya kifalme, katika monarchy system government, kama ukiwa msaliti.
Lakini wanamkataa na wamesema sio msemaji yule tena, injinia kabisa, rais wa timu.
Nielewe, ni propaganda. Yaani ile ni scenario imetengenezwa. Hivyo nataka kuniambia Manara hajui protocol za kiserikali kwamba kukiwa na makamu wa rais pale tayari anamwakilisha rais, hajui. Na kukiwa na makamu wa rais au rais Yuko VIP pale amekaa, kwamba hatakiwi mtu yoyote kushuka pale kumwacha rais peke yake au makamu wa rais peke yake, kwani hajui? Lakini ni scenario imetengenezwa maksudi.
Movie linasuka.
Kamshusha engineer, kamshusha na Ghalib ili ionekane amekiuka protocol, wamkatae. Ni mbinu zao wamepanga. Yule ni swaiba wao na yule ni yeye anasema mwenyewe ni mwana Yanga, abaki huko huko. Wamemkataa, wamempa kazi ya kudeki vyoo, wamempa kazi ya kusafisha jengo, afanye kazi za Yanga. Huku Simba hatumuhitaji.
Kumbe shida
Huku si tuna Ahmed Ally hatumuhitaji. Hatutaki kuja kuletwa kule, alisababisha mpasuko, na huku hatuhitaji mpasuko.
unataka aje kuingiza kwenye mtego wa kuchagua mmoja kati ya Manara na Ahmed Ally.
Na ndo hatutaki. Mimi hata umweke Ahmed Ally na nani, mimi naenda na Ahmed Ally. Kwanza ni mtu mvumilivu, ameivumilia Simba kwa shida na raha. Yaani Ahmed Ally ameivumilia Simba kwa shida na raha. Umeelewa? Sasa nawezaje kumwacha huyu? Yaani sasa hivi tunaelekea kulala. Yaani tumepika wote chakula. Chakula kishawiva kinanukia, tunaanza kupakua, ni mkatazi Ahmed Ally. Nichukue mkono wa Ahmed Ally niufikishe kwenye mchanga au matope asile. Hakiwezekani. Tulikuwa tunaandaa wote chakula, mvua yetu, jua letu, kuni haziwaki, tunazichochea mpaka zinawaka. Chakula kinawiva afu nimfukuze Ahmed Ally. Nimkataa Ahmed Ally, hicho kitu hakiwezekani. Ahmed Ally na Simba, Simba na Ahmed Ally.
Kwa herufi kubwa unamkataa au unaukataa ujio wa Haji Sunday Manara.
Si uhitaji. Najua anachotaka kuja ukifanya ndani ya Simba ni kuja kufanya exploration. Nikukumbushe, kabla wakoloni hawajaja hapo walitumia nini? Vitangulizi vitatu. Umeelewa? Walitumia vitangulizi vingapi? Sisi wasomi kwa Kizaramo. Kwanza walianza kufanya nini? Walileta ma-explorer. Kazi ya ma-explorer ni lipi? Ni zipi? Kuja kufanya exploration la African continent graph na ni geographical climate ya bara la Afrika ikoje, ili wajue wapi watapata udongo wenye rutuba, wapi wanaweza wakapata good climatic condition kwa ajili ya wao kuja kuwawezesha kuishi. Umeelewa? Wapi watapata maziwa makubwa ya bara la Afrika, wapi kuna mito mikubwa ambao wanaweza wakaja kufanya irrigation, si umeelewa? Wapi watapata kuna nini? Kuna maeneo ambayo ni very potential katika masuala nini ya migodi, kufanya mining activities. Wazungu hao. Umeelewa? Kuja kuangalia hostility ya makabila ya nini? African tribe. Kabila lipi ni very close, kabila lipi liko very polite, ili wajue wataingiaje kuja kuleta ukoloni. Walipotoka hapo wakaleta nani? Wakaleta missionaries. Kila mmoja alikuwa na kazi yake. Kazi ya missionaries ni kuja kuwalegeza yale makabila ambayo yalikuwa nini? Yalikuwa na bad behavior, yalikuwa ni very strong, yana strong kingdoms. Umeelewa? Kuja kuwaletea neno la dini. Ukishaletewa neno la dini, moyo wako utapoa. Moyo ukishapoa utawapokea, kwa sababu utaamini hawa ndio waliotuletea dini, ni wenzetu, tusiwabague, tuishi pamoja. Mungu ametumba wote sawa, Mwafrika, mzungu, wote lao hili. Umeelewa? Na kweli hayo makabila yakafanya nini? Yakatulia. Ndo ukoloni sasa ukaletwa, ambao ni traders. Traders waliokuja ndo wamekuja na bendera sasa. Wanakuja kuleta ukoloni. Sehemu ambazo hamtaki mnapigwa, wanaambatana wanajeshi na wanakuja kufanya biashara. Umeona ukoloni ulivyoingia? Na hawa Yanga ndo wanataka kutuletea DC. Sasa sisi Simba tumesoma, tunayajua hayo. Yaani wanachokifanya Yanga sasa hivi, washagundua Simba hii ni mpya. Tunafanyaje? Utawala uloingia mpya, utawala kina Magoli, utawala wa Mo ndo mwenyekiti wa bodi, na tulishindwa. Huu utawala tunaingiaje? Ndo anataka kutuletea explorers aje kutupeleleza, atoe siri zetu. Na hapa elimu wana Simba. Wewe unakaa unamtukana GB. Mimi shule hapa imelala. Mimi huwa natoa angalizo na wakimkubali Manara, I swear to God, watakuja kunikumbuka na mic hizi zitarudi hapa.
Hapa utohama timu kama ambavyo huwa unatoa ahadi.
She, kuna watu walitoka chama tawala wakaenda chama pinzani, baadaye walirudi chama pinzani. Na kuna watu wanatoka chama pinzani wanakwenda chama tawala.
Alafu baadaye wanarudi upinzani. Ni yale yale tu. Mpira wetu ushaingiwa na siasa. Tuwe makini na haya. Umeelewa? Wewe kuna mtu anahama mapenzi, mapenzi anahamwa. Hivyo leo unaambia kabisa eti mshabiki wa Simba anaipenda Simba kwa moyo wake. Eti leo ameihama Simba eti kwa sababu Simba haifanyi vizuri. Kwa hiyo Yanga itafanya vizuri milele? Si lazima iko siku italeta dedi, itashuka. Nyingine itafanya itapanda. Yanga alichukua misimu mingapi? Mmoja akampa Azam. Alafu akaja akachukua misimu mitatu. Simba tulikaa misimu mitano. Hatujui ubingwa, hatujui mashindano ya kimataifa. Kuna wana Simba walihama walienda Yanga. Ulisikia wewe? Yanga kaja kakaa misimu minne. Kuna mashabiki wa Yanga waliohama Yanga wakaja Simba. Sasa hizi si propaganda tu. Mpira sasa hivi umehamia kwenye maslahi. Umeelewa? Yaani kitendo cha bosi kuondoka, Manara naye kaondoka.
Alipishana na bosi.
Bosi amerudi, Manara naye anafanya nini? Anajua huku kuna fedha sasa hivi. Nielewe?
Mafaa ya bosi anayataka.
Umeelewa? At the same time, kama alirubunika kipindi kile akaihama Simba akaenda Yanga, atashindwaje kurubunika tena atoke tena Simba kutoa siri zetu kuzipeleka Yanga? Simba ilikuwa ikinyesha mvua anashinda Simba. Sasa hivi ikinyesha mvua anashinda Yanga. Kuna nini hapa? Hii kacha imebadilishwa na nani?
Kumaanisha nini GB?
Nakupa kodi. Ilikuwa ikinyesha mvua anashinda Simba. Si ndio hata tulikuwa tunaamini hivyo. Kwa nini sasa hivi ikinyesha mvua anashinda Yanga? Umenielewa?
Majira yanabadilika.
Majira yanabadilika. Kwa hiyo ndio utajua kwamba kuna vitu vya Simba, kuna siri za Simba zilivujishwa. Nani aliyevujisha? Aliyetoka Simba ni nani? Ambaye anajua tamaduni za Simba ni Manara. Na baadhi ya wachezaji wa Simba waliotoka Simba wakaenda Yanga. Yanga ukimwona anamchukua mtu kutoka Simba, sio kwamba anamtumia purposely kwa ajili ya mpira. Yaani on the pitch anamtumia kwa mambo mengi. Yanga hata kumchukua Mkude sio kwa sababu ya mpira. Kumchukua Chama sio kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mpira. Kumchukua Senzo Masingisa sio kwa sababu ya mpira. Kumchukua nani? Manara sio kwa sababu anamhitaji sana Manara. Umeelewa? Kwani Manara ni nani? Si mtu wa propaganda? Si mtu wa hamasa? Sasa Simba tuna shida ya hamasa. Kwenye shida ya hamasa Yanga ndo hawaendi viwanjani. Mwana Simba ana shida ya kufanyiwa hamasa kwenda kiwanjani. Hamasa za mediali sisi tushashiba. Yaani wana Simba nature yetu ni kwenda uwanjani. Ndio maana umeona tumepotea misimu mitatu. Anayeongoza kwa mapato mengi ni nani? Si Simba. Mpaka sasa hivi unavyoona scenario. Chamazi uwanja alikuwa shilingi 5,000. Watu walijaa. Simba uwanja 10,000 na 20,000. Umeona kuna pengo mle ndani? Ndio kwanza tunakwambia kiingilio hakitoshi. Huwezi ukamwona Debora Fernandes. Huwezi ukamwona Ateba. Huwezi ukamwona Valentino Nouma. Huwezi ukamwona Okejepha. Huwezi ukamwona Mukwala, Mutale kwa shilingi 10,000. Tunaona kiingilio kidogo, ongeze kiingilio. Sasa sisi tunahitaji hamasa, hatuhitaji hamasa sisi. Huku hakuna bla bla. Huku action. Huku sio NATO. Unaelewa maana ya neno NATO? No action talks only. Sasa huku sisi huko tushatoka. Huku ni action tupu. Si ni materialist, everything by practical. Sio idealist, tunaishi kwa hisia. Kwa idea, hatuishi kwa idea. Huku tunaishi kwa practical. Huku tunatakiwa tuonyeshe. Kwani tumepewa tuzo bora mashabiki bora, Manara alikuwepo. Mpaka leo turudishie Manara. Hata kutumia system ya divide and rule, akija huku atataka tugawe mashabiki wa Simba ili watutawale. Kwa hiyo hii njia tumeistuka, hatuna shida na Manara, yeye akae huko huko. Iwe tetesi, iwe kweli, Manara Simba hatumuhitaji. Na tuko baadhi ya watu kama Manara atapokelewa Simba. Kama ni kweli akipokelewa, mimi naacha kuishabikia Simba.
Umesema?
Naacha kuishabikia Simba. Naacha.
Kwa unahama Simba sababu ya mtu mmoja?
Hey. Mtu aliweza kutusaliti mpaka tukapoteza historia yetu ambayo ilidumu miaka 55.
Miaka 55 alosababisha wachezaji wetu wao wanafanya vitu vya ajabu ajabu. Umeelewa? Historia ya Simba kufungwa na Yanga goli 5 mwisho ni mwaka 68. Umeelewa? Yanga mara mwisho kuifunga Simba ni mwaka 68. Leo Yanga anakuja kutufunga si goli 5. Alafu leo unaniambia leo nimpokee Manara eti awe nani? Awe Simba. Eh? Nikubaliane eti na Manula eti apewe mechi ya ligi ya sasa hivi. Na wakati ubingwa nimeupoteza kwa sababu ya Manula msimu wa mwaka jana. Mechi mbili zote hizi yeye ndo alosababisha tupoteze pointi 6.
Nani?
Huyo Manula. Kwa sio Manara tu, mpaka hawa kina Manula hawa kina Mkude wote hao ndo hao hao. Kundi lao moja tu. Umeelewa? Kwa mimi bwana, mimi kama mimi GB 64 simsemei mtu. Umeelewa? Mimi kama kweli yani hiyo scenario ni kweli kwamba Manara anataka kurudi Simba sasa hivi ipoje? Ile Simba ya kwanza waliisoma wakafanikiwa misimu hiyo. Sasa hivi hawajui wataingiaje hii Simba. Wamestushwa na matokeo ya Simba na performance ya Simba. Wanataka wajue sasa Simba wanafanikiwa wapi ili wajue undani wetu. Awe anarusha nini? Kwa hiyo tunaweza tukampokea akawepo ndani ya timu. Akawa anapata habari zetu anazipeleka wapi? Alafu hao wakazifanyia kazi. Kwa hiyo mimi naona hii ni scenario imetengenezwa ili Manara arudi Simba apate kutoa siri za nini kama ni kweli lakini. Kwa hiyo mimi simuhitaji.
Endapo atarejea na uongozi ukamrudisha, ambaye anapaswa kulaumiwa ni nani sasa?
Watakaomrudisha, yani atakayekubali Manara arudi Simba ndo mbaya wetu, ndo mgomvi wetu. Atakuwa ametukosea mashabiki wa Simba. Mtu aliyotusababisha tuishi kwa tabu miaka 3. Tunaanza kuiona nuru. Yaani mtu alokuingiza kwenye mapango akakunyang'anya na tochi. Umehangaika, umejigonga, umetoka na vinundu, unaliona shimo lile pale. Alafu unataka kuleta urafiki naye, anakuambia tupite njia hii, wewe unakubali. Huyo ni adui yetu.